Global Jamii ni kipindi ambacho kinalenga kugusa maisha ya watu wenye uhitaji mkubwa sana katika jamii zetu.
Nasumbuliwa na uvimbe.
Na ulianza kukatika mguu wa kulia, ukaja ukakatwa na mkono huku ndo katika bega.
Yaani nilipojifungua tumbo halijarudi mpaka sasa hivi.
Nikaa bibi ameanguka, siwezi kumwokota.
Sina jinsi ya kutembea.
Matatizo, changamoto na taabu. Naitwa Anna Mbawala, ni mtangazaji wa kipindi cha Global Jamii kinachoruka mara moja tu kwa wiki kupitia Global TV Online. Wewe Mtanzania, wewe Msamaria mwema, popote pale ulipo duniani, uweze kuwashika mkono waweze kusimama tena. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0714 20 73 95. YouTube tunatumia Global TV Online. Popote ulipo tutakufikia.
Mtoto anakujibu shoti shoti, mpaka mara mwisho dadangu akanijibu, mimi sijakutuma uzae mtoto mlemavu. Kwa hiyo maisha ninayopitia ni changamoto kubwa. Sasa
Kwenye Global Jamii hii leo tupo na Zuhura. Huyu ni mama ambaye ana mtoto mmoja. Mtoto wake amezaliwa na tatizo la utindio wa ubongo. Kwa hivyo kwa sasa hivi hana uwezo wa kukaa, kusimama, kula, kucheza wala kufanya chochote kile kama watoto wengine. Umri wake ni miaka 2, unaweza ukaona hivyo. Na hivyo basi unaweza ukajifunza, ukibahatika umejifungua mtoto salama na maisha mengine yakaendelea, basi una kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tunaye Zuhura, utapata kuyasikia mengi, ikiwa ni pamoja na mume wake kumkimbia kutokana na tatizo ambalo mtoto wake yuko nayo na kumwacha kwenye nyumba ya kupanga. Hana kazi, hana chochote kile cha kumuingizia kipato ili aweze kuishi yeye pamoja na mtoto wake. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Anthony Kamonga. Karibu sana.
Nakumbuka siku ya uchungu wangu nilipata uchungu majira ya saa 11 jioni. Nikaenda hospitali ya jirani ambayo ni ya Chamazi ya serikali. Nilipofika Chamazi wakanipima, wakaniambia kwamba kuna uwezekano wa kujifungua, kwa hiyo niendelee kubaki pale. Nikabaki, lakini hiyo siku sijabahatika kujifungua. Nililala pale na uchungu wangu mpaka kuna kucha asubuhi, wakaniambia kwamba wao wameshindwa. Wakanipa referral ambayo ni ya kwenda Zakhem. Nikaondoka pale na ambulance mpaka Zakhem. Kufika Zakhem nilifika majira ya saa 7 mchana. Nilipofika pale Zakhem niliendelea na uchungu na uchungu, nilijifungua majira ya saa 1 usiku. Baada ya kujifungua hali ya mtoto wangu haikuwa nzuri. Kwa hiyo mtoto wangu alichukuliwa akapelekwa kwenye sehemu ambayo ya matibabu kwa muda huo, na mimi nikawa sehemu nyingine. Nikakaa kwa muda masaa 2, nikaambiwa Zuhura, jiandae, mtoto wako hali yake sio nzuri, unatakiwa uende Temeke. Basi nikajiandaa, tukatoka pale tukaenda Temeke. Tulipofika Temeke, mtoto akalazwa chumba cha peke yake na mimi nikalazwa sehemu yangu. Basi nikaishi Temeke pale. Changamoto za mtoto, alikuwa ni mtu wa kulala tu, hawezi kufumbua hata macho kuangalia. Mimi wenzangu walikuwa wanaenda wananyonyesha, wanacheza na watoto zao, lakini mimi daktari ananiambia hauwezekani kucheza na mtoto wala kumfanyia fujo yoyote. Hapo hawezi kuamka mpaka siku ambayo atabahatika kuamka. Basi mimi nikaa naenda tu namwangalia mtoto amelala, hata amefumba macho, hawezi kujitingisha. Na njia ya kula alikuwa anakula kwa njia ya madrip tu, kaka ikawa drip anakula. Basi tukaishi maisha hayo mpaka siku 10. Siku 10 zilipofika mtoto akabahatika kufumbua macho. Baada ya kufumbua macho, daktari akaniambia sasa hapo kuna uwezekano mwanao akaanza kula kwa njia ya mpira. Kwa hiyo akamwekea mpira kwenye pua, nikaelekezwa na daktari jinsi ambavyo nitakuwa nampa chakula. Basi nikawa naendelea kumpa chakula kwa njia ya mpira. Kafanya vile ndani ya siku 6 ambayo ndio ikawa siku 16 hospitali. Daktari akaniambia sasa mwanao ana nafuu, naweza ukatoka. Basi nikaruhusiwa pale Temeke nitoke.
Nikarudi, lakini baada ya kuruhusiwa nikaambiwa ndani ya mwezi mmoja nirudi hospitali kwa ajili ya mtoto check up kwa ajili ya kumwangalia vizuri maendeleo yake. Nikarudi nyumbani ndani ya mwezi mmoja nikarudi hospitali tena. Niliporudi hospitali, daktari akamwangalia tena mtoto wangu, akaniambia mtoto wako hana shida yoyote, mnaweza mkaendelea kwenda kuishi maisha kama kawaida. Nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikawa naendelea kuishi, sikuwa najua chochote kwa sababu tayari daktari ashanithibitishia mtoto wako yuko vizuri. Lakini maisha jinsi yalivyokuwa yanaendelea, mwanangu akawa ni mlaini sana, tofauti na ambavyo watoto wengine walivyo, shingo ikawa haikazi, yani kukaa kuna mambo ambayo yanaendelea endelea kwa mtoto wangu, lakini sikuwahi kuwaza chochote kwa sababu tayari nilikuwa na majibu ya daktari kule, nikawa naendelea kuishi tu. Sasa baadaye mtoto wangu akawa mnene sana, baadaye sasa akafika umri wa kukaa, nikijaribu kumkalisha akawa hawezi kukaa. Watu wa pembeni wakawa wananiambia mtoto wako kutokana labda na mwili ndio maana anakuwa hawezi kukaa. Basi miezi 6 imefika, miezi 7 mtoto hawezi kukaa, miezi 8 babake kaanza kunihoji, mbona mtoto huyu hawezi kukaa na ukiangalia watoto wenzio wote waliozaliwa pamoja wanakaa. Mimi nikamwambia sifahamu, labda kutokana na mtoto wa kiume labda anachelewa. Akasema hapana, watoto wengine wote wanakaa, inawezekana yeye aendelee akae mpaka leo. Nikamwambia mimi sijui chochote.
Huyu ni mtoto wako wangapi?
Huyu ni mtoto wangu wa pili. Basi baada ya kufika miezi 9 mimi mwenyewe nikasema unawezekana kukawa na tatizo kwa mtoto wangu. Hapo japokuwa majirani wakawa wananiangalia, wananiambia mbona mtoto wako kama ana kichwa kidogo, mbona mtoto wako yupo hivi hivi. Lakini bado nikawa ya na mimi nikimwangalia kweli namuona ana kichwa kidogo, lakini uzoefu mkubwa ambao nilikuwa sina kutokana mtoto wangu wa kwanza hakuwa na tatizo hilo.
Na ukimwangalia kweli unamwona ana kichwa kidogo.
Basi ilipofika miezi 9 kanilazimu sasa, kuna dada mmoja akanishauri nenda CCBRT wakamwangalie, huenda labda akawa na tatizo tu dogo likaenda likaisha kabisa. Ikabidi niende CCBRT. Kufika CCBRT, daktari akamwangalia akasema mtoto alichelewa kuzakulia? Nikamwambia ndio. Uchungu ulikuwa na muda mrefu? Nikamwambia ndio. Akaambia mtoto wako ana matatizo ya mtindo wa ubongo. Alivyoniambia mwanangu ana matatizo ya mtindo wa ubongo, mimi nikawa najua watoto wana matatizo ya mtindo wa ubongo ni watoto ambao hawawezi kuwa na akili, hawawezi kufanya chochote. Nikamwambia daktari, mwanangu ana matatizo ya mtindo wa ubongo? Ndio. Alichelewa kulia, alichelewa kupata hewa siku kwenye ubongo, kwa hiyo inampelekea shida. Nikamwambia sawa daktari, mwanangu ana matatizo ya mtindo wa ubongo, je, lina uwezekano likaisha na akarudi katika maisha yake ya kawaida? Daktari akaniambia hapana, kuisha ni ngumu, ila ufanyie mazoezi na apate dawa, endelea kumwomba Mungu, lakini kusema atakuja kukaa kabisa kama watoto wengine inakuwa ni ngumu. Basi nikashikwa na butwaa, nikashikwa na mawazo sana, kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kukifikiria. Japo mwanangu alikuwa anachelewa kukaa, lakini nilikuwa najipa moyo kwamba ipo siku atakaa. Lakini baada ya majibu ya daktari na ukiangalia wao ndio wana uzoefu wa mambo, ikabidi nikaishiwa nguvu kabisa. Kabeba mwanangu kurudi nyumbani, nilipompa mwenzangu taarifa hizo, mwana mwenzangu akasema basi hawezi kuendelea kuishi. Kajua masiara siku hiyo.
Kwa ulivyotoka CCBRT wakakwambia mtoto ana matatizo ya utindio wa ubongo, ukarudi nyumbani ukamweleza mume wako, ukitarajia pengine mnaweza mkashauriana na maisha mengine yakaendelea, lakini yeye akawa amechukulia tofauti.
Ndio. Haikuwa hivyo. Akachukua tofauti na akaanza visa visa kila siku, visa ambavyo haviishi ndani ya nyumba mpaka kuelekea kuja kunikimbia kabisa. Nikamwambia siku yetu, akaniambia mimi sikutaki. Nikamwambia unitaki? Unitaki kwa nini? Akaniambia sikutaki tu. Nikamwambia basi kama umenichoka unitaki na nataka kuondoka kabisa, sitaki kuendelea kukaa hapa. Nikamwambia basi sawa, siwezi kulazimisha unipende kwa sababu ni tayari unipendi. Tunafanyaje sasa huyu mtoto? Na unajua mtoto ana tatizo na una majibu ya daktari nadhani nilikwambia na unaelewa kila kitu. Akasema kuhusu mtoto, mimi usinirudishie kitu chako chochote. Yaani kuanzia leo naondoka, lakini sitaki unirudishie jambo lako la aina yoyote ambayo inakusibu. Si wewe wala sio mtoto wako. Si wewe na hata sio paka wako. Alimuita paka mwanangu mara ya mwisho alipoondoka. Nikamwambia sawa. Sasa taishije? Nikabidi niambie familia yangu, nikamwambia familia yangu sasa tunafanyaje? Maana daktari juu na kunipa matatizo na maelezo ya mwanangu ana tatizo, aliniambia pia unatakiwa uzingatie apate lishe, matunda na kuna vitu vya gharama sana ambavyo mtoto atakuwa vitumie huku akiwa anapata mazoezi kwa wakati. Sasa nikiangalia mwanamume ameshaondoka, mimi mwenyewe Sina uwezo jinsi ya kufanya. Mwanangu ni mtu wa kulala, ni mtu wa kuumwa. Mara nyingi sana mwanangu ni mtu wa kulialia, kiasi kwamba siwezi kufanya kitu chochote kumsaidia mtoto wangu. Ikabidi niwapelekee tatizo la familia ambaye ni mjomba wetu. Nikampigia mjomba, nikamwambia mjomba, kuna changamoto hizi nimezipata hospitali kuhusiana na mtoto wangu. Mjomba, sasa sijui mnanisaidiaje, na mtoto anatakiwa aende kwa mazoezi kwa wakati na inatakiwa nauli ya kwenda kwenye mazoezi, na pia mtoto anatakiwa apate lishe, matunda, maziwa. Na mimi mazingira yangu sasa siwezi kumsaidia mtoto wangu kwa sababu mtoto ni wa kulala tu. Pia mtoto wangu ni wa kulia tu, masaa mengi anatumia kulia. Mjomba wangu akaniambia sawa, nitafikisha kwa familia, lakini sikupata majibu yoyote. Nikaendelea kuishi mwenyewe pasipokuwa na msaada wa familia mtu yoyote. Na hata familia baadhi nikiwapigia simu kuambia labda watakuwa mazoezi na kuna tatizo lolote la mtoto, mtoto anakujibu short short. Mpaka mara mwisho dadangu akanijibu, mimi sijakutuma uzae mtoto mlemavu. Kwa hiyo maisha ninayopitia ni changamoto kubwa. Sasa hivi naishi tu, yaani sijui kesho yangu wala sijui hatima ya maisha yangu. Mtoto wangu sasa hivi ana miaka 2, ana dalili ya kukaa na ameishiwa nguvu kabisa, kwa sababu hata lishe nayo hapati kwa apate lishe kutokana na hali yangu ya maisha. Wewe amekonda, ametoka mapele mwili mzima, sasa hivi ana miezi 2. Ikawa lazima niwe omba omba nimsaidie mtoto wangu apate hata dawa. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu mtaani kuomba omba, lakini kama unavyojua tu changamoto za mtaani, unaweza kukutana na mtu unamwambia shida yako, anaweza kukuangalia hata akakupita. Kwa changamoto nyingi ambazo nakutana nazo mpaka sasa napitia magumu mengi sana na sijui hatima yake. Maana sasa nipo mwenyewe, mamangu babangu ashafariki, mamangu ni mzee sana, yeye mwenyewe ni wakuhudumiwa tu. Kwa hiyo sina msaada wote. Kwa hiyo niko katika changamoto kubwa, yaani sielewi nafanyaje.
Pale mlipokuwa mnaishi mlikuwa mmepanga au mlikuwa mmejenga ambako mume wako amekuacha?
Tulikuwa tumepanga, lakini baada ya kuondoka nijitahidi kuomba msaada hata kwa ndugu, labda nikaishi kwa ndugu kulingana pale kwa ditaishi, alafu mazingira yangu ni magumu, lakini sikupata msaada kukaa kwa ndugu yoyote, kana lazima niendelee kukaa pale pale. Lakini pia changamoto za kodi zilikuwa zikifika na lazima niuze kitu kimoja kimoja ambapo nilikuwa nimebaki navyo. Niliuza vitu vyote, ikabaki sasa hivi nalala chini. Niliuza kitanda, niliuza baadhi ya vitu vingi kwa ajili ya kodi ikifika. Na mpaka sasa nina miezi 2 tu ya kuishi pale, kodi itanishia na nishauza vitu vingi, sasa hivi nalala kwenye godoro tu na sina uwezo wote.
Pengine ulishawahi kufanya jitihada zozote za kumtafuta kwenye simu yake ambayo labda mlikuwa mkiwasiliana nayo awali, majibu yake huwa yanakuwaje?
Nilijaribu kumtafuta sana tu kwa muda mrefu, lakini hakukuwa na majibu yoyote. Ile namba ambayo nilikuwa naifahamu nikiipiga sikuwahi kumpata, na mpaka dakika hii sijui yuko wapi.
Pengine ndugu, jamaa na marafiki ambao mwanzo mlikuwa ukifahamiana nao wa upande wake, ulishawahi kuwatafuta?
Yeah. Nienda kwa dada yake ambaye mtoto wa shangazi yake, nilijaribu kumwelezea lakini akaniambia hilo swala kwake hawezi kulimaliza, labda nimpate mwenyewe mhusika. Na huyo mhusika hayupo hapa, alishaanzaga maisha yake sehemu nyingine huko, hata sijui ni wapi. Kwa hiyo basi kanibidi tu baada ya majibu hayo na changamoto za mwanangu kila siku kuugua kufanyaje, basi kana lazima tu niendelee kukaa na changamoto zangu, kwa sababu sina jinsi ya kufanya. Tayari mwanangu ni wa kulala, tayari mwanangu ni wa kuumwa tu, tayari ni wa kulia tu. Kwa hiyo inafika kipindi siwezi kumsaidia chochote, siwezi kufanya kitu chochote, naishi tu hivyo hivyo, maisha ya shida.
Kuna muda nimekusikia unasema kuna wakati mtoto wako huwa anatetemeka upande mmoja, pengine ni wakati gani hasa na kitu gani ambacho kinachangia mtoto huwa anakuwa katika hali hiyo?
Yaani tatizo la mtoto wangu kutetemeka upande wa kushoto, sijajua tatizo ni nini, lakini mwanangu imekuwa ndo tangia alipokuwa mdogo mpaka leo, mkono wake wa kushoto na mguu wake mara nyingi unacheza, unatingishika.
Na hasa msimu wa mawingu ndo anakuwa hawezi kabisa kulala, analia kama mtu ambaye anasikia maumivu makali. Na kama zile dawa ambazo anapewaga watoto Fema Baby Tone, akisema apewe, yani ndo analala hata siku mbili hawezi kuamka, anaishiwa nguvu kabisa, analegea. Kwa hiyo zile dawa ambazo anasema anapumzisha ubongo, sijui anakuwa anatulia, yani yeye ndo inampumzisha kabisa, yani analegea, yani hata kama alikuwa na nguvu yoyote inaishiwa kabisa, analegea kabisa.
Kwa akipewa hizo dawa za pengine kupunguza maumivu ndo anakuwa analala siku mbili mfululizo.
Anakuwa analala tu, analala tu moja kwa moja, na hata anapokuja kuamka yani anachukua muda sana hata kurudi katika hali ya kawaida.
Pole sana, nataka kufahamu mtoto wako kwa sasa hivi pengine akiwa anahitaji kitu chochote, huwa unajuaje?
Naangalia tu, yani na waga nahisi tu saizi anatakiwa kula, kwa sababu anapofikiwa na njaa utamwona tu analialia, na ukimpa ziwa anang'ata, hawezi kunyonya, yani anakuwa ni mtu mwenye hasira hasira sana. Kwa hapo nagundua ana njaa, basi namtafutia uwezekano wa chakula.
Na vyakula vya aina gani ambavyo anavitumia kwa sasa hivi?
Kwa sasa anatumiaga tu uji. Na mara nyingi tu anatumia uji kulingana na maisha yangu. Hata hizo lishe kuna ni changamoto kupata. Mara nyingi nampikia tu uji wa kawaida, na ndio maana hata unaona afya yake, ngozi yake, yani hamna lishe.
Mara ya mwisho kumpeleka kwenye mazoezi ilikuwa lini?
Ilikuwa mwezi mmoja ulioisha, kuna hapo Matitu kuna hospitali moja ya masista. Nilimpeleka mwezi mmoja ulioisha. Wakaniambia mtoto anapokuwa na homa unatakiwa mpumzishe kwanza, kwa sababu haturuhusu kuwafanyia watoto mazoezi ambao ana homa.
Na yule mtoto wako wa kwanza, yeye yuko wapi sasa hivi?
Mtoto wangu wa kwanza yeye waga anakaa kwa babake, baadaye anakuja kwangu hivyo hivyo, anakaa kwa babake, baadaye anakuja kwangu, lakini mara nyingi sana huwa anaishi na babake.
Sawa, nataka kufahamu tofauti na mambo mengine yote ambayo yamekukuta kwenye maisha. Ni kitu gani hasa ambacho ukisaidiwa unaweza kukifanya ili kumsaidia mtoto wako pengine na maisha mengine yakaendelea?
Kwanza hapo awali mimi nilikuwa ni mtu wa saluni. Nafanya kazi zote za saluni, lakini nilikuwa nimeajiriwa tu kipindi ambacho sijazaa hata yule mtoto, kwa hiyo ndio zilikuwa shughuli zangu. Na hata baada ya tatizo hili kutokea, nilijaribu kutafuta kazi, labda naweza kumsaidia mtoto wangu, lakini kutokana na changamoto za mtoto wangu, ikifanya kienda siku moja pili naambiwa nipumzike, mtoto wangu anaumwa sana kwa sababu ya tatizo lake la kutetemeka. Kuna muda inamtokea tatizo la kutetemeka, yani unakuwa anabadilika kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho ningeomba hata nisaidiwe ili niweze kuishi na mtoto wangu na niweze kumsaidia, labda nipate msingi hata kufungua ofisi yangu na kutafuta hata msichana ambaye atakuwa ananishikia mtoto wangu kipindi ambacho nitakuwa nafanya shughuli zangu. Labda ingekuwa njia sahihi la kuweza kumsaidia mtoto wangu kwa mahitaji ambayo anakosa sasa lishe. Mwanangu anaweza kukata miezi mitatu anakunywa uji mweupe tu. Yaani nilishamna kwa mtoto wangu. Labda hajatokea mtu siku ampe unga, lakini kama hajatokea mtu, mwanangu anakosa kabisa hata yale matunda ambayo katakiwa ale na maziwa. Yaani kuna muda hata mimi hata ningekuwa na gari. Kuna muda hata mimi hata nijitupe katika barabara. Ni changamoto nazokutana nazo ni nyingi sana. Najiona hakuna hata mtu pembeni yangu ambaye ananisaidia. Sijui nifanyeje.
Mtu akitaka kukuchangia chochote anatumia namba gani ya simu na linatokea jina gani?
Namba yangu ya simu, namba ya Tigo ni 0714 76 47 76. Jina natokea Hadija.
Pole sana.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.